Naseeb Junior ni anaonekana ni mtoto ambaye ana wivu sana baada ya video clip ambayo imepostiwa na bibi yake ambaye ni Mama Dangote, ikimwonyesha anasikika anazungumza kwamba hataki baba yake wamkumbatie na akiwa anawakataza mtoto wa Esma Platnumz pamoja pia na dada yake ambaye ni Tiffah wasimkumbatie baba yake. Baba yao pia alikuwa ameonekana amelala kitandani, alafu pia hawa watoto wamekuja kumkumbatia, yani Tiffah amekuja kumhug pamoja pia na huyo mtoto wa Esma Platnumz. So Naseeb Junior ameonekana wazi kwamba hajapendezwa na hicho kitendo pia cha baba yake kukumbatiwa, na kama ambavyo unaelewa Naseeb Junior amekuwa pia ni mtu ambaye anakuwa karibu sana na baba yake mara nyingi sana, na baba yake pia amekuwa akimfanyia hivyo, akimchukua, akimpeleka baadhi ya maeneo akiwa naye karibu. Sasa hii kitendo pia kinaonekana wazi pia kimemkasirisha na ameamua kwanza kwenda kusemelea kwa shangazi yake ambaye pia ni mjomba wa Diamond Platnumz, ambaye pia huyu ni mtoto wa kwanza wa Esma Platnumz, ambapo pia akawa anamsemelea kwamba awaambie kwamba waache kumkumbatia baba yao, wakae mbali. Baada ya kuona anamwambia baba yake, afu baba yake kama vile alikuwa haja concentrate sana kwa upande wake, akarudi pia kwa anti yake ambaye pia alikuwa amekaa pembeni hapo, na akaanza kumwambia kwamba awaambie kwamba wasimkumbatie, wakae naye mbali. Umeona ambaye ni anti yake anaitwa Taia, ambapo yeye akamwita Tia. Of course pia ni moja kati ya clip ambayo pia imekuja kuwafanya watu waone kabisa kwamba do ni kwa kiasi gani pia Naseeb Junior yuko na wivu sana pia juu ya baba yake. So wakati huo pia yeye akiwa anamwambia pia Taia ambaye pia anamwambia shangazi yake sasa kwamba awaambie waache kumkumbatia baba yake. Wakati huo pia upande mwingine anaonekana Naseeb anaonekana pia Prince Nillan ambaye pia ni mtoto wa pili wa Diamond Platnumz, yeye yuko busy na mambo yake, na mpaka ikapelekea hatua watu wakaanza kumsema pia Nillan kwamba Nillan yeye ni mtu ambaye pia anafuata mambo yake na yuko busy na mishe zake, wala hajawahi kuwaza chochote kile pale. Na mwisho wa siku pia anaonekana hapa yeye anacheza game, yuko busy na haja concentrate kabisa kutokana na hicho ambacho kinaendelea hapo, ambacho pia wanaendelea kukizungumza. So Naseeb Junior ameonekana pia amekasirishwa na kitendo pia cha wenzake kwenda kumkumbatia baba yao, na hii inadhihirisha wazi kwamba pia Naseeb Junior yuko na wivu pia na baba yake, hataki mtu amguse wala amsogelee baba yake, na ndio maana pia akaamua kwenda kusemelea kwa Taia Platnumz ambaye pia Taia bana ni mtoto wa Esma Platnumz, akaambia waambie, akamwita kabisa kwamba Taia, akaita Tia, waambie waache kumkumbatia baba yangu, yani just tell him to stop to hug, maona to hug him. Hayo ni maneno ambayo pia yalikuwa yanasikika pia ambayo yanazungumza Naseeb Junior, kitendo ambacho pia hata watu wengine pia wamekuja kushangaa baada ya kuona pia mtoto mdogo kiasi hiki anakuwa na wivu kiasi hicho pia kwa mshua wake, na kuwataka pia wenzake waachane pia na tabia ya kwenda kumkumbatia kama baba yake ambavyo pia anasema. Lakini pia wapo ambao wamemgusia gusia sana Nillan kwamba yuko busy na mambo yake, hana habari. Kwa mfano kama huyu hapa inaitwa Starboy Kevo anaandika ni Nillan hana hata habari, apendwe asipendwe mtajijua wenyewe, ye yuko na mambo yake tu, afu akacheka. Lakini pia mtu poa yeye ameandika ukiwa busy na mambo yako kama Nillan hautaacha kunenepa, umeona, afu akacheka. Lakini pia kwa nini anaitwa Sheri anasema maskini hapo anaona hawa vipi, mbona wanataka wanipokonye baba yangu, afu akacheka. Yani kama vile Naseeb Junior ameona kwamba mbona kama wanataka kumnyang'anya baba yao, yani wako busy sana na baba yao tofauti na vile ambavyo yeye yuko naye busy, umeona. Lakini pia nimeona kuna huyu anaitwa Isa Saidi ameandika katika familia lazima kutakuwa na katoto kamoja ambako kako busy na mambo yake tu, ambapo pia sasa ni Nillan. Lakini pia kuna huyu mwingine anasema ila Naseeb Junior is like to stop hugging, hivyo amerudia kile ambacho anakizungumza. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anasema anaitwa Mondi Sharon ameandika Nillan, nani amegundua Nillan hapendi kulia kwikwi, always busy thinking he will be a good businessman. Umeona eh?
Lakini pia kuna amesema Nillan always minding his business, this is lovely. Umeona eh? Kitu ambacho pia amekiandika. Lakini pia nimeona wengine anasema ila Nillan bana, yani yeye ni busy tu na issue zake yani. So wengi pia wamemuongelea Nillan kwamba ni mtoto ambaye yuko busy na mambo yake, licha ya kwamba pia kitu ilikuwa inaongelewa wote wakiwa sehemu moja ambayo inaonekana ni sehemu fulani hivi ya chumbani, na sasa Nillan yeye akiwa busy na mambo yake, hakuna mtu ambaye pia anamzingatia hapo, licha ya kwamba pia wote wanaongea, wanacheka na wote wameconcentrate. Na aliyekuwa na shoot clip hii hapa ni Mama Dangote mwenyewe ndiye ambaye alikuwa anawashuti, ambapo pia walikuwa wanazungumzia hizo mambo mbalimbali ambazo walikuwa wanazizungumza. So yeye akaona yuko busy tu anacheza zake game kiutaratibu kabisa na kiutulivu kabisa, game likawa linaendelea. Wakati huo pia yeye hajawajali kabisa, lakini pia ni wivu ambao ameuonesha na Naseeb Junior kwa baba yake juu ya swala zima pia la hicho kitu ambacho pia kinaonekana hapo katika pia posti hii hapa ambayo ameiposti Bibi Dangote, ambapo Mama Dangote yeye ameiposti na akaandika pia akaisindikizia na caption ambayo Mama Dangote ameandika caption ambayo inasomeka hata watoto wana wivu jamani. Naseeb Junior anamwambia Taia atoe amri moja tu, alafu akacheka. So hapo pia na yeye anachokiongelea pia ni swala zima la wivu ambayo ameuonesha Naseeb Junior kwa baba yake, kuonekana wazi pia vile ambavyo wanamkumbatia baba yao, kwamba hajapenda kabisa kitendo cha baba yao kwenda kukumbatiwa na huyo mtoto wa Esma Platnumz ambaye pia amesimama pembeni hapo. Lakini pia nimeona ambaye pia amemkumbatia, nimeona pia Tiffah na yeye wakati huo pia Nillan yeye yuko miguuni kabisa huku, yuko zake busy anacheza zake game. So hiyo ni post ambayo imepostiwa na bibi yao. Of course pia bibi yao na yeye anaonekana pia ameshangazwa na kucheka kutokana na hicho kitu ambacho pia kimeonekana wazi kwamba Naseeb Junior na yeye ana wivu. So ni familia ambayo imeunganika pamoja, wako wote pamoja hapa nchini Tanzania na wapo kwa baba yao, na kama ambavyo unaelewa Diamond the way ambavyo anawapenda watoto wake na muda wote anakuwa nao karibu watoto wake, na hakuna mtu ambaye pia anaweza kumwambia kitu Simba la Masimba juu ya watoto wake, na ni familia ambayo inaonekana wazi kabisa pia Mondi amewajengea pia kile kitu kinaitwa upendo, na ndio maana wote pia wakiwa wanaunganika pamoja wakawa wanacheka na wote wanamchukulia kama Naseeb Junior ni mdogo wao, na vile ambavyo pia ni mdogo kwao, basi imekuwa ni kawaida kabisa pia kwa wao kuendelea kumdekeza. Lakini pia kinachoonekana hapa pia ni Naseeb Junior kuendelea kudeka na anapenda kumdekea sana baba yake. Yo, mimi naitwa Mshomari, hii hapa inaitwa Marjo Media. In case hujasubscribe hakikisha umefanya hivyo.